Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa uzio katika shule za msingi za Tandale Magharibi na ile ya Muhalitani jijini Dar es Salaam kumesababisha eneo hilo la shule kutumika kama maegesho ya magari pamoja na kufanyika kwa biashara haramu hasa nyakati za usiku. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tandale Muhalitani Bwana Sudi Makamba ameiambia Kurasa leo kwamba eneo hilo limegeuzwa kuwa danguro ambapo wanafunzi wanapoingia shuleni wakati wa asubuhi na kufanya usafi wa mazingira wanakutana na mipira ya kiume iliyotumika, kitendo ambacho si maadili mema kwa wanafunzi hao.
Maana yake wenye magari wanakuja kupaki hapa, wenye kufanya biashara zao za ujanja ujanja usiku wanakuja kufanya hivyo. Ingawaje mimi ni kama kamanda kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa, tunajaribu kuwafukuza watu wao lakini tunashindwa, na wengine wanachepuka kwa njia zao wanazojua kwamba mwenyekiti anakuja au ulinzi unakuja, wanakimbia, lakini kituo chao kikubwa ni hapa shuleni.
Labda mmejaribu kushirikiana na jeshi la polisi katika kukabiliana na hali hiyo?
Sawa sawa kabisa, tumeshirikiana. Kamanda wangu wa kata ya Tandale anaijua hilo vizuri kwamba kuna usumbufu unatokea katika majengo yetu ya shule zetu mbili hizi. Tuoneshe, tunaomba kwa roho ya imani, kwa roho ya huruma watusaidie wafadhili. Tunaomba wafadhili kwa sababu mimi kama mwenyekiti au wananchi kama wananchi inakuwa kidogo mkono wao ni mfupi, lakini tunaomba wenzetu waliokuwa na mkono mrefu waweze kutusaidia. Shule zetu hizi mbili hazina uzio, inaleta tabu kwa watoto. Nyakati za asubuhi, ndugu mtangazaji, si kitu cha ajabu kuona vitu vya ajabu ajabu vya kiutu uzima. Nafikiri unanielewa ninaposema vya kiutu uzima. Mtoto anajishika mkononi au mwalimu anasafisha. Sasa katika kusafisha kwao anagundua mavitu kama yale ya ajabu ajabu. Hilo ni tatizo.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya mtaa wa Ali Maua huko Kijitonyama jijini Dar es Salaam imeanza zoezi la kuwahamisha wananchi wake na kuwapeleka maeneo mengine kufuatia nyumba zao kuzingirwa na maji yanayotokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ali Maua Bwana Mneka Halfan amesema katika mtaa huo zaidi ya familia 100 hazina mahali pa kuishi tangu kunyesha kwa mvua hizo, na kwamba endapo zitaendelea kunyesha hali itazidi kuwa mbaya zaidi.
Hali ni kama hivyo, ndugu mwandishi, hali ni mbaya tu, na mvua hii ni mbaya. Nyumba zimezuiliwa na mvua, mafuriko hayo. Watu hawako nyumbani sasa hivi, wako kwenye matenti, wengine wako kwenye, yani wamejificha kwa ndugu zao.
Maki hali imeshakuwa mbaya. Kwa hivyo tushajulisha kwa jamaa tukae kitahadhari kwa mafuriko kama haya. Tumeandalia sehemu za shuleni kule kupumzika wakakae. Kwa shule ya Salma Kikwete kule tulikotokea kule tumeandalia wakakae kwa kupumzika kule, na wengine wako kwa ndugu zao vile vile.
Tulikuwa tunaishi tu ovyo ovyo, ndio hivi unavyoona. Mtu anapopata ndipo anapojenga, lakini sasa hivi mambo yamekuwa yamebadilika. Ndio kama hivi tulivyo, lakini kujipanga hasa hakuna, kwa sababu ukitoka na hapa utakwenda kukaa wapi? Hilo ndio tatizo kubwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la utafiti wa afya barani Afrika AMREF leo limezindua mradi unaofahamika kama Health System Advocacy Partnership ambao unalenga kuboresha huduma za afya hasa kwenye afya ya uzazi wa mpango katika maeneo ya vijijini. Meneja miradi ya afya ya mama na mtoto wa shirika hilo Bi Sarafina Mkua amesema mradi huo utatekelezwa kwenye ngazi ya taifa na mradi utaanzia mkoani Shinyanga kutokana na mkoa huo kutokuwa na takwimu nzuri katika matumizi ya dawa za uzazi wa mpango.
Wa mradi na tunaona ushirikiano ni mzuri, ufahamu ile uhamasa katika jamii imeongezeka. Watu wengi wanaweza sasa kuona kwamba umuhimu wa kutumia hizi dawa za uzazi wa mpango, lakini hasa kwa upande wa serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba hizi dawa za uzazi wa mpango zinapatikana katika vituo vya afya. Tunaona hiyo hamasa na huo upatikanaji unazidi kuongezeka. Kwa hapa Tanzania huu mradi utadumu kwa miaka 3.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.